Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Hapa ndipo kuna taarifa kemkem, habari moto moto wa kisiasa. Tafadhali nakuomba kama mara yako ya kwanza na kuomba nipe support ya subscribe, like, comment, turn on notification bell, share. Kuna video moja ambayo imenigusa leo nikipitia katika kwenye mtandao ya kijamii, na hii video inahusisha mbunge wa Kapseret Mheshimiwa Oscar Sudi. Na nataka nikuwekee video hii ndio uone ya kwamba kwa nini hii video ilinigusa siku ya leo na wakati nilikuwa natazama hii video yake. Mkenya tunaibiwa. Mkenya tunaporwa bila kujua ya kwamba tunaporwa. Kwa sababu yale niliyoona katika kwenye ile video, naamini ya kwamba tunaibiwa na tunaibiwa zaidi. Ndio maana nasema ya kwamba kuna watu wanafaa kushikwa, lakini hawawezi kushikwa kwa sababu wao ni wanakwaya wa serikali ya William Ruto. Tazama hii video.
E. Oh wow. And it's also very heavy.
Google.
Wacha nipige na Google Lens niwaambie tu bei sahi sahi.
Google, please. Please. Kama ilitengenezewa ng'ombe ama miti, Google.
Hapa imeandika 128,000 US dollars. Wacha tu convert. 16.6 million.
Mheshimiwa Oscar Sudi. Saa ambayo Mheshimiwa Oscar Sudi analifunga ni saa ya milioni 17. Hebu pige hesabu ya saa ya milioni 17 ambayo Mheshimiwa Oscar Sudi anafunga. Oscar Sudi anafunga saa ya milioni 17. Mshahara ya Mheshimiwa Oscar Sudi ni 700,000, ikishaondolewa ushuru ya housing levy, ikishaondolewa kila kitu, anabaki na shilingi 700,000. 700,000 ya Mheshimiwa Oscar Sudi akianza kusave kila mwezi, inamaanisha kwamba Mheshimiwa Oscar Sudi anafaa kusave zaidi ya miaka moja, almost miaka mbili, kama na save ile pesa ili toshe ile pesa ya ile saa. Ndugu yangu Mkenya, lazima ujiulize kwa nini Oscar Sudi hakuwa anafunga hii saa kabla Ruto achaguliwe. So hizi ndio pesa ya SHA, hizi ndio pesa ya affordable housing, hizi ndio pesa ambayo wewe mwenyewe badala ulipiwe funding ya university inaingia hapo. Hizi ndio pesa ambayo unaongezewa bei ya stima. Hizi ndio pesa ambayo unawekewa wakati ya fuel levy. So hawa jamaa wanachukua pesa zetu kisha wanatudanganya kwamba hawakupata pesa katika kwenye serikali ya William, serikali ya Uhuru Kenyatta. Ndugu yangu Mkenya, nataka kuambia bila ukabila ama bila miegemea ya mrengo, Oscar Sudi anafaa kushikwa kulingana na mimi. Oscar Sudi anafaa apelekwe EACC, atuambie saa moja ni milioni 17. Hizi pesa kama Oscar Sudi ametoa wapi na kwa nini amepata wakati wa William Ruto amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Kwa nini serikali ya Uhuru Kenyatta hakuwa na hizi pesa, hakuwa na hisa? Ndugu yangu Mkenya, serikali ya William Ruto kuna pesa, lakini pesa hizi inachukuliwa inawekwa kwa pamoja kwa sababu wanaona sisi ni wafala, wanaona kwamba sisi hatufai, kisha anakuambia kwamba walipata pesa ya kwamba Uhuru Kenyatta na Railaodinga waliiba pesa zetu kama wananchi. Ukweli ya mambo, serikali ya William Ruto hawana haja na elimu, ndio maana pesa ya funding education unasikia kwamba inachelewa. Inachelewa kwa sababu wamechukua biashara zao binafsi private, ndio wanafund nayo pesa zetu. Jambo la pili, mambo ya new funding ama new inaitwa capitation education ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa na fund na marehemu Kibaki. Hizi vitu ukiona ya kwamba imeondolewa, inaondolewa kwa sababu kuna watu waliokuwa na akili ya kutajirika.
Hilo ndio jambo walimfanya wao wakachaguliwa katika kwenye ofisi. So ukiangalia mambo kama hayo ni mambo ambayo wao wenyewe wanafanya biashara yao binafsi. Ndugu yangu Mkenya, nataka nikuambie kitu kimoja. Pesa ipo, na tusipojipanga tuulize hao viongozi, kwa nini mtu mmoja anaweza manage kununua saa ya milioni 17? Mbunge, hebu just a mere MP, mbunge sio governor, mbunge hata kama ni governor tunafaa kuuliza mshahara yake ni pesa ngapi? So hebu jiuliza, kama Oscar Sudi ndiye anafunga saa ya milioni 17, rais anafunga saa ya milioni ngapi? Hizo ndio vitu unafaa kujiuliza kama mpiga kura. So ndugu yangu Mkenya, ndugu yangu, tunafaa kupata matibabu bure tena quality, kwa sababu pesa ipo. Kama unaweza kumanage kununua saa ya milioni 17, inamaanisha hiyo ni pesa ambayo imetosha kujenga kilomita kadhaa ya barabara. Jambo lingine ambalo nataka nigusie ya kwamba Oscar Sudi anasema kwamba kama hizo saa ilitengenezewa ng'ombe, mtu amuulize swali, na kama haikutengenezea ng'ombe, yeye kama Oscar Sudi hizi miaka 10 ambayo imekuwa mbunge chini ya Uhuru Kenyatta, kwa nini hakuwa ananunua saa kiwango ya pesa hii? Hiyo ndio kitu cha kwanza unafaa kujiuliza. Jambo lingine, kwa nini saa hii ndio naona kwamba mtu anaona biashara almost 200 million tangu Ruto achaguliwe? So wewe Mkenya, ni wewe ndio ujiamue, unataka maisha gani, unataka njia gani? Iwapo unataka 10 bila break, wewe ndio utapambana na hali yako. But swali ambalo nataka nikuulize kitu kimoja, ujiulize kama mwananchi ule mdogo, ya kwamba kwa nini tunaibiwa? Kwa nini tunanyang'anywa? Kwa nini tunaibiwa kila usiku na mchana na tuoni, na bado tunaimba ya kwamba 10 bila break? Ndugu yangu, kuna kitu tunafaa tufanye kama walipa ushuru, ya kwamba pesa ipo, kwa sababu wanasiasa ndio wanafanya blanda, na mwanasiasa akishajua kwamba sisi ni wajinga, hatujawahi jua yale ambayo tunataka, ndio maana wanafanya hesabu yao binafsi kuchukua vitu ambao wao wenyewe wanataka, kisha wanaelekeza katika kwenye pesa zetu, kwa sababu wanajua ya kwamba mimi sina akili ya kufikiria kwamba nataka kile ama nataka hiki. Ndio maana pesa zetu zinachukuliwa zinapelekwa katika kwenye njia isiyofaa. Tafakari ya babu, tafakari. Asiyesikia la mguu huvunjika guu. Hayo ni wahenga ndio walisema. Na masikio yenye sikii dawa ikufa. So tafakari. We mwenyewe ndio utaamua ya kwamba 10 ama unabadilisha mkondo. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Pesa ipo Kenya, pesa ipo kwa wingi. Amua maisha unataka kama mpiga kura. Ukiamua maisha mabaya, yale yale pesa zako ya elimu, akina Oscar Sudi na wengineo watanunua nayo magari, watanunua nayo masaa ya kufungwa kwa mkono, kwa sababu ni gold, pure gold. Tafakari ya babu. Langu jina ni Mjukuu. Usisahau kulike, share na kucomment.